Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusika hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote na viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Najua wengi wanateseka kwenye swala la mapenzi. Najua wengi wanateseka kwenye swala la mapenzi. Mwisho wa siku anavikwa pete, anatolewa barua, anavikwa pete, analipiwa mahari, afu kwenye ndoa, ndoa haionekani, mwanaume ananyama mitini. Mimi naongea kitu kiko moyoni. Wanaume wengi tumekuwa waongo, tunawavika kina dada pete afu hatuwaoi.
Pete za uchumba.
Pete za uchumba zinakuwa nyingi sana kuzipost Instagram. Yaani mtu anavikwa pete, anafanywa, si nenda kumvika pete mtu Kidimbwi, nenda kumvika mtu Landmark Hotel, nenda kumvika mtu si Mlimani City, nenda kumvika watu Kidimbwi, nenda kumvika wapi si, yani inakuwa ni mambo tofauti, lakini zile pete za mwisho wa siku ni jirasi, inakuwa ni chuki kubwa sana. Wangapi wanavishwa mastaa? Kuna mastaa wengi wanavishwa pete, kuna watu maarufu wanavishwa pete, watu muhimu, watu matajiri wanavishwa pete, lakini uongo. Kwa nini waolewi? Mwisho wa siku unasikia imevurugika, imefanywa hivi, imefanywa hivi. Mpaka lini habari kama hizo? Mimi nachukia kitu kama hicho. Napiga vita sana.
Sasa hivi ni kubeba bango tu.
Sasa hivi ni kubeba bango. Mwanamke anahitaji ndoa, sema kabisa mimi nahitaji mume, sihitaji pete. Mimi niko kuna habari ya udada. Kwa hiyo udada yuko sahihi kutangaza bango, hakutaka kuvikwa pete, hakutaka kuletewa barua, barua na pete vije direct yote, njoo kwenye ndoa, so pete, hahitaji pete. Huyu dada hahitaji pete. Huyu dada anahitaji ndoa. Maana angehitaji pete angesema mimi nahitaji, natafuta pete, mwanaume kunivika pete. Huyu kahitaji mume mwema. Nahitaji mume mwenye miaka kuanzia 20 mpaka 70.
Aje nioe.
Aje anioe, wakufa na kuzikana.
Sio kutafuta uchumba tena.
Sio kutafuta uchumba. Yeye hahitaji pete. Kama ingekuwa anahitaji pete angeandika kwenye bango, nahitaji pete au nahitaji mchumba. Mimi nahitaji mume mwema wa kunioa, kunitunza na kunijali, na kwa thamani yangu mimi.
Na kunitunza.
Na mimi nitamjali kwa thamani yake yeye, au wakufa na kuzikana. Kwa hiyo ni swala la Mwenyezi Mungu, ni swala zuri. Wanadada wengi wanasema tu mimi nahitaji mtu anivike pete. Hata kuvikwa pete wanadanganywa. Huyu dada anahitaji mume, nielewe, huyu anahitaji mume, sio pete. Wala anabeba mabango ni hao. Huyu dada habebi bango kwa niaba, anahitaji mume, ndio maana kashika lile bango. Kama ingehitaji kuchezewa, alishachezewa labda mara nyingi, ndio maana amechoka, ndio maana kubeba bango kutaka mume. Mimi ningekuwa sijaoa, mimi Baba Chris au Dula Mkongo, ningekuwa sijaoa, yule alikuwa mke mwema kwa sababu kahitaji kitu cha Mwenyezi Mungu. Mimi ningekuwa sijaoa, mimi Baba Chris au Dula Mkongo, ningekuwa sijaoa, yule alikuwa mke mwema kwa sababu kahitaji kitu cha Mwenyezi Mungu. Ningeoa, ningetoa hela yoyote, yani ili mradi nimuoe, kwa sababu asingeweza kuwa mbadhilifu zidi yangu mimi, kwa sababu ni kitu ambao ameweka public ya watu wote waone, Watanzania, dunia nzima inaona kitu alichokuwa kihitaji. Kwa hiyo hawezi kuzingua na hawezi kubadilika, kwa sababu katoa tamko ambao hata Mwenyezi Mungu na Watanzania na wa dunia kwa ujumla wameliona. Bana, inahitaji mume mwema kuanzia miaka 20 mpaka miaka 70. Kwa hiyo sio mtu mbaya, ni mtu mzuri. Kama atatokea mtu yote kunisaidia faranga, kunisaidia pesa za kumuoa yule pale, mimi nakubali kumuoa yule pale, ili mradi tuweze kuwa mke wangu wa pili. Ningefurahi sana, kwa sababu ni mtu ambaye ameongea mbele ya watu, mbele ya Mwenyezi Mungu, nahitaji kitu hichi. Kwa hiyo kwamba hawezi kuwa mbadhilifu dhidi yangu mimi, hawezi kunizuru. Pamoja na mimi nilikuwa nahitaji choice yangu mtu kama yule pale, lakini kwa sababu sina pesa na yeye kahitaji mume ambaye anaweza kumtunza, amuoe, sio kumchezea. Tofautisha kumuoa na kumchezea. Kuna mtu mwingine anaweza kukaa naye akamuongopea atamuoa, kumbe asimuoe, na kati dada anahitaji ndoa. Na mtu kama yule pale hahitaji hela nyingi sana, ni pesa kidogo tu, makubaliano yake yale ndoa. Hatuwezi kujua huko nyuma kapitia mitihani ipi. Inavyosemekana labda alishawahi kuwa na mume, lakini kutokana na mume amemwacha, basi anahitaji mume tena, hahitaji kukaa bila mume. Na ni wanawake wachache sana wanahitaji mume. Kwa hapa Tanzania ni wengi wanahitaji mume, lakini hawatoi tamko kama alivyotoa yeye kuliweka mbele ya muadhara kama huu ndani ya mitandao yote, Instagram, YouTube, si wapi wapi, yote yanaonekana mwanadada yule pale sasa hivi ana trend. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo kwamba hata leo hii ukikaa naye au nikikaa naye mimi, akija akabadilika akawa mdhaifu, mimi kama nitalalamika kidogo, lazima hukumu yake itatoka hapa hapa. Haitoenda mbali, hukumu yake itatoka papo kwa papo, kwa sababu kila mtu atahuzunika na kila mtu Atamtolea maneno ambayo sio mazuri. Unajua bora ulaniwe na Mwenyezi Mungu kuliko kulaniwa na watu. Hao watu wa Tanzania, hao watu wakisema tu lo lo lo, kwa nini kambadikia? Kwa nini kabadilika dada? Wakati alisema moja mbili tatu, kwa nini amefanya hivi? Kwa hiyo kwamba ni hiyo ni mojawapo, ni zaidi hata ya huyo mtu anayekusomea kitabu. Kwa hiyo wale ile maneno tu kulalamika lalamika inamzuru sana mtu kama yule pale.
Ukimchunguza chunguza unamuona kabisa ni yule mwanamke wa kutulia ndani ya ndoa.
Kwa mimi nilivyomuona ni mwanamke mzuri tu, ni mwanamke ambao kutulia ndani ya ndoa. Kwa sababu kama ingekuwa sio mwanamke kutulia ndani ya ndoa, isingefikia vile akahitaji bango lile, akaandika bango lile pale na akahitaji ndoa. Wangapi tunawaona wanahitaji kitu na hawaongei? Wangapi? Kuna watu wengi wanao dada kibao tu, mastaa wengi tu wanahitaji kitu lakini hawajafikia kufanya kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo ni kwamba yule anahitaji ndoa sio mbabaifu. Yule ni mtu ambaye ameongea kutoka moyoni mwake, ndio maana akachukua bango, katoa 10,000 anavyodai yeye, kaandika kwa 10,000, kavaa shela, kaingia barabarani kumtafuta mme mwema. Ni mzuri, anaonekana yule hata kumfungulia biashara atajishughulisha vizuri, atafanya kitu kizuri, atafanya mambo makubwa zaidi, kwa sababu yule amejitolea ndani ya moyo wake. Mume mwema anaitwa ni Mwenyezi Mungu, sio sisi. Kwa mimi yule pale, mimi naona kumtafuta mume wake mwema, atampata mume mwema, kwa sababu katoa kilichopo moyoni mwake mbele ya Watanzania wote kwa ujumla. Wameona swala lile pale na linawagusa watu wengi, of course kama mimi limenigusa. Kwa hiyo ni kwamba mimi pamoja limenigusa. Kwa hiyo mimi nazidi kumwombea apate mume mwema, na atapata mume mwema. Na mimi naamini haitoisha mwezi, lazima atapata mume mwema. Na mimi naamini atapata mume mwema tu. Hakuna kitu kama hicho. Lazima atapata mume mwema kwa sababu ni swala la Mwenyezi Mungu, anahitaji ndoa, kwa hiyo ndoa ataipata.
Lazima ipate ndoa
Lazima ataipata. Mwezi huu ataipata ndoa. Na mimi naamini. Na mimi naahidi atapata mume mwema.
kabisa.
Kabisa kabisa.
Beba bango.
Lazima kubeba bango haijai kutokea, kwa hiyo na yeye atapata mume mwema kama alivyobeba bango. Kwa hiyo na hiyo watu wameona na watu wengi wataingia pale. Mume hawezi kuchukua miezi 6, mume wa dhati hata mmoja. Kwa hiyo atapata mume papo kwa papo. Yeyote dada ananisikiza kuanzia leo, kama alitolewa barua, alitolewa, alivikwa pete, pete yake na kuanzia miezi 2 3 na kuendelea, ashike bango umuone hata yule umvika pete uone kama stuki. Huyu yule mwanadada alikuwa na mume wake, simuona kastuka na kisha anaanza kumfuatafuata. Kwa hiyo dada yeye achana huyu mwanaume wake alikwisha kumuoa awali, yeye aangalie mume anayekuja mbeleni. Mume atakuja mume mwema. Na hawa kina dada ambao wanahitaji wamevikwa pete, wamedanganywa na pete, wamedanganywa labda tuseme na barua, waamue maamuzi mamoja, washike mabango waingie barabarani, watapata mume mwema. Hakuna kitu kubwa zaidi ya hicho, ni kuamini Mungu. Dada ni mtu wa kawaida, ana maisha yake labda tuseme ya kawaida, kwa sababu kumiliki milioni 5, 6, 7, dada 10 anayo. Kwa hiyo ni kwamba ni mtu ambaye sio mlimbukeni wa maisha. Yaani mwanadada sio limbukeni wa maisha. Yule anahitaji mume. Hahitaji maisha mwanaume, anahitaji mume mwema, ampende na yeye apendwe. Kwa hiyo sio mtu sema wa mchezo mchezo kuchukulia eti kwa sababu eti vile kaongea vile tena shida na njaa, hapana.
Yeye Gwajima mimi namtuma afanye utafiti wanaomshangilia kina nani? Hatuchanje, hatuchanje. Na msema mchanje. Hakuna alisa chanjeni. Serikali imekosa nini? Imekuacha unahubiri, haihusiki hata mkinipiga vita. Naweza mambo yote, hawajakataza ubiri, ita misukule, fanya chochote. Hata kuchanja usichanje sawa. Iko wapi helikopta na paki wapi? Ndege zote na viwanja. Mwende kule airport kote kwamba kuna helikopta ya Gwajima hapa. Wapi? Wapi? Mimi namshauri kama kaka yake. Acha.
Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.